Na tunafurahi kama wakulima wa Loitoktok kwa sababu miaka mingi tumeteseka kwa sababu ya mbolea, lakini mwaka huu mbolea imekuja kwa wakati na tutaweza kuotesha kwa wakati mzuri. Tunaomba serikali ituongezee mbolea kwa wingi, maana kama sasa kwa leo kwa bodi tumejaa hapa, watu wengi wanahitaji mbolea na ninaona haitatosha kila mmoja. Tunaomba serikali iongezee mbolea na ili tuendelee kupata mazao mazuri. Utaratibu wa mbolea kupitia manager wetu tumepangwa vizuri, maana tunajiandikisha na watu wanapokea mbolea. Baada ya watu 20 kuandikwa wanapokea mbolea, watu 20 wakiandikwa wanapokea mbolea. Kwa hivyo naona utaratibu ni mzuri na hajaweka kipimo. Kama una eka 10 unapewa magunia yale unahitaji, kama ni magunia 10, hana ile kuweka limit. Ndio maana kila mmoja anapokea na anafurahia kipimo kile amepewa.
Nilisikia walipeana, unajua wa trade na country zingine. Nasikia hiyo subsidy. Kuna saizi ni dry season sana.
Mwenye alipanga hiyo mboga ni nani amempanga?
Hiyo kuna mwingine niliona ameshikanisha cabbage. Sukuma shikanisha vile inakaa. Kuna sehemu mboga inakuwa.
Kidogo tu.
Unajua hizi vitu zote inakuwaga ni networking, eh? Ukiwa na connection utafanya kama ni hiyo farming utafanya tofauti tu na
Shindo. Wale walikuwa wanalima saumu pale.
unaona? Ah. Niongee.
Inapelekwa wapi?
17 bags weka chini.
Hapa chini.
Ya Koinange. Yako ile pale hesabu. Simama pale uchukue.
Hakuna basi.
Unataka
Itahiana.
Aca baby. Ni kila tina ya kitu. Yehunda mona huko sisi.
Tumehangaika kwa muda mrefu juu ya mbolea. Mbolea imepanda sana, imekwenda mpaka 6,500 na inanyima wakulima kupata chakula. Kama mwaka huu uliopita chakula ni haba, hatukupata. Sasa hatukuwa na matumaini, hata watu wengi walikuwa wanataka kupoteza mashamba, lakini baada ya kupata ripoti kwamba imepatikana mbolea nafuu, basi watu wamejitokeza. Ukiangalia kama siku ya leo watu ni wengi mahali hapa. Tulipata ripoti kupitia kwa ule ambaye anauza, akasema wakulima waje kwa sababu mbolea inakuja na tayari amepokea, Na akasema atampa kila mtu kulingana na vile amejiandikisha kwa shamba lake. Kwa hivyo mbolea tunapewa na utaratibu nzuri, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu huyu muhusika ambaye ni dada anayeuza, anayepeana hii mbolea amekuwa na utaratibu mzuri, anapokea watu kwa heshima nzuri, na tunapewa mbolea kulingana na jinsi mtu ameandikisha shamba lake. Kwa hivyo tunashukuru serikali.
Nimefurahi siku ya leo, tumeingia mahali hapa, tumepata mbolea na tumefurahi kuwa na meneja yetu Amina. Kwa sababu ya nini? Tumeteseka muda mrefu, muda mrefu tumeteseka bila mbolea. Mvua ndio ilikuwa inanyesha, lakini hatuko tunaotesha mashamba vizuri, lakini kwa saizi hii serikali si imetusaidia. Tunashukuru, maana saizi mvua ikisema ni kuanguka hapa, yaani tutakuwa vizuri zaidi. Tuko hapa kwa board, tuko watu wengi na tumai mnawaona wote, tunangojea mbolea na ninafurahi kwa utaratibu ulio hapa mahali hapa, ipo sawa.